Na mtazamaji, tupo na mmojawapo wa kiongozi wa jimbo, ni makamu mwenyekiti ananidokezea hapa.
Makamu mwenyekiti
Baba, tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
katika roho na kweli, tumwimbie Bwana.
Kwanza hongereni sana kwa tukio hili ambalo mmelifanya siku ya leo na kwa kazi zote za kitume za uimbaji mnazoendelea kuzifanya.
Asante, nashukuru sana.
Tunaomba kukufahamu kwanza, kwa sababu tushafahamu cheo chako kama makamu mwenyekiti, tukufahamu kwa majina na parokia unayotokea.
Ndio, ndio, asante. Mimi kwa majina naitwa Anicet Alphonse Temba, ni natoka parokia ya Kishumundu kama mwenyekiti wa kwaya kwenye parokia yangu, na kwa sasa ni makamu mwenyekiti wa jimbo na vile vile ni makamu mwenyekiti wa utume wa kwaya Vikarieti ya Moshi. Ndio.
Zungumzie uongozi wako, watu unaowaongoza, unawazungumziaje?
Kwa kweli niseme tu kwamba utume wa kwaya ni utume ambao ni mzuri, ni utume ambao umejawa na watu wenye vipaji, ni utume ambao kwa anayeufahamu basi akiutimiza kikamilifu hakika hana sababu ya kutokuonja ufalme wa mbinguni.
Zungumzia kukusanya wanakwaya wote jimbo. Ina
Asante. Niseme tu kwamba kukusanya wanakwaya haikuwa rahisi. Ili zoezi tulilianza mwaka 1910 na 2011.
Nilikuwa nimeshashtuka 1900.
2011 ndipo tulipoanza rasmi umoja huu, na mimi nikiwa kama mwenyekiti wakati huu, mwenyekiti wa jimbo, nikaongoza kwa muda wa miaka 9, na ulipofika basi mwaka wa 10 nikasema hapana, hebu tuendelee kuwalea na kuwarithisha watu wengine kazi hii.
Naam. Kwa miaka 9 ulikuwa mwenyekiti.
Nilikuwa mwenyekiti wa jimbo, na kwa kweli kukusanya mpaka imefika hapa, hata mimi naendelea kumshangaa Mungu kwa sababu haikuwa rahisi mpaka wazo likubalike na umoja huu uwe na nguvu mpaka sasa.
Naam.
Mimi nasema ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, na naamini hata wale ambao bado basi wanavyoendelea kutuona wataendelea kuungana nasi.
Tuzungumzie kidogo ushirikiano wako na maaskofu na labda padri wa anayehusika na liturujia na mlezi wa kwaya.
Ndiyo. Amina. Nashukuru sana, mahusiano yetu ni mazuri kabisa. Kwanza kabisa huu umoja tuliuanza wakati wa askofu aliyekuwepo, askofu mkuu sasa hivi kwa Arusha, Askofu Amani Isaac Amani, na vile vile tulikuwa na padre mkurugenzi wa liturujia wakati huo, lakini vile vile alikuwa ni mkurugenzi wa uchungaji Father Gabriel Mario, na baada ya yeye basi ndio akawa amekuja mkurugenzi huu mwingine ambaye ni Father Augustine Ndipatanisho.
Naam. Naam.
Kwa kweli ushirikiano ni mzuri kabisa, tunakaa pamoja, tunajadili na changamoto tunazitatua, anatupa ushauri mkubwa sana. Ndio.
Aha, asante. Sipite katikati hapa. Baba mwenyekiti, makamu mwenyekiti, changamoto ambazo mnakutana nazo kwenye huu utume hasa katika ngazi ya kijimbo, kwa sababu ukuta tu mtu ni kiongozi wa parokia, kwenye kwaya ya parokia pale, lakini tayari ashainua mikono anasema bwana, hiyo kazi ngumu.
Naam. Ndio. Ndio.
Nyie kwenye jimbo hapa, kwanza changamoto mnazopitia ni zipi na mnazitatuaje?
Changamoto kubwa tunaipitia ni masuala ya vikao. Kwa kweli vikao vimekuwa, tunapambana, tunapata taarifa, lakini mwitikio wakati mwingine unakuwa mzuri, wakati mwingine unakuwa ni wa kusuasua, lakini hatukati tamaa. Lakini vile vile ni kwamba tunapokutana katika vikao vyetu, wako wanaoelewa na wako wanaoona umuhimu wa umoja huu, na wako ambao bado hawaoni umuhimu. Kwa hiyo kuna wengine unakuta wanakatisha tamaa, na hasa viongozi unakuta wanakatisha tamaa wale wanakwaya, lakini wanakwaya wanapenda, wanaona ni kitu kizuri, na taratibu tunaendelea kuelimishana na hatimaye wataelewa tu. Lakini changamoto nyingine tunaipata ni ya ukosefu wa walimu.
Naam, naam.
Walimu ambao wa kufundisha kwaya. Kwaya nyingi hazina walimu waliobobea katika mziki huu mtakatifu. Kwa hiyo tunafanya jitihada za kujaribu, tulishajaribu kuanzisha hata chuo, lakini bado mwitikio unakuwa ni Sio mkubwa, lakini vile vile tunajaribu kuhimiza huko maparokiani kwamba kila parokia ihakikishe kwamba angalau imemsomesha mwalimu mmoja ili kuleta ule uhai wa uimbaji. Ndio.
Tuzungumzie kwa tukimalizia haya mambo ambayo Baba Askofu ameyataja leo, mtayafanyia kazi au ndo basi tu yamepita?
Ndio. Ndio. Kwa kweli sisi kama ambavyo nilikwambia tulivyoanza, kila ushauri tunaopokea sisi tunaufanyia kazi. Na ni kuahidi na nimwahidi Baba Askofu kwamba huu ushauri aliotupa, maelekezo aliyotupa tutayafanyia kazi, na si muda mrefu tutaanza kuona mabadiliko yake.
Amina.
Amina baba.
Nikushukuru sana Baba Makamu Mwenyekiti, na ni kuhimize pia wahimize wanakwaya wako watazame Tumaini TV, hasa kipindi cha Sauti Live ambacho tupo na wewe leo hii, na pia watazame kipindi cha nyimbo za Dominika.
Asante, na mimi nishukuru zaidi. Ndio. Ndio.
Yani Tumaini TV tunajitahidi kuinjilisha kwa njia ya nyimbo. Kwa hiyo hilo ni jukumu nakupa la kwenda kuwaelimisha wanakwaya na kuwahimiza kwamba watutazame kwenye vipindi vyetu vya kwaya Tumaini TV.
Asante, na mimi ndio. Aha, mtaanza labda lini
Kwanza vipindi vipo, hiki kinaruka leo ni Jumamosi, kinaruka kesho.
kuanza kurusha haya? Okay. Sawa. Amina.
Yeah. Na mtazamaji sasa hivi anatuangalia, hiyo ni Jumapili.
Asante. Basi na mimi nitatoa taarifa kwenye magrupu mbalimbali ya wanakwaya ili kuambia kwamba jamani, naomba tuangalie kile tulichoenda kukifanya pale Kibosho.
Naam. Kweli kabisa.
Amen. Asante.
Amina.
Asante.
Amina babu.
Nikutakia utume mwema.
Asante.
Asante sana.
Aha. Huyo amekuwa ni makamu mwenyekiti wa UKWAKATA Jimbo Katoliki la Moshi ambaye tumezungumza naye. Mpenzi mtazamaji, bado kipindi hewani Sauti Live na tupo katika eneo la Moshi, Jimbo Katoliki la Moshi. Hii ni parokia ya Kibosho.